Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote.
Kwa hapa tulipofikia, niliwaambia ndugu zangu, mabonanza yameshaisha. Umeshanielewa? Mabonanza yameshaisha. Ligi Kuu Tanzania Bara NBC imesharudi, na tumewaambia jamani, mpunguze kelele, hii ligi na wenyewe. Umeshanielewa? Leo wamekuja hapa juzi, alikuwa kujipapatua hapo dhidi ya Al Ahly. Tulikuwa tunategemea Simba ambayo tulikuwa tunategemea wa Afrika, Simba Fighter. Umeona mwaka 2020 wamefanya vizuri. Jamani, leo wametoka 2-2 hapa dhidi ya Al Ahly. Nataka niwaambie kitu kimoja blaza. Kwa hapa tulipofikia, Yanga ndomboni na jicho la ya hii nchi. Tulipofikia hapa ndugu yangu, ndio maana nisikilize, tupo nafasi ya tatu. Umeshanielewa? Tupo nafasi ya tatu, tumefungwa na Ihefu. Lakini mmesikia mwana Yanga yoyote anayelalamikia kwamba jamani anapiga kelele kelele? Wao wanaongoza ligi, lakini unasikia kabisa mchochoto wao ni kwamba wana pressure. Wanaona kabisa ndugu zangu, wachezaji tuliowasajili sio mchezaji umemsajili ana kitambi. Hapa na Mbagala nakwambia anamkamata. Huyo ni mchezaji. Miquissone hapa na Mbagala mimi hanishiki. Miquissone hapa na Mbagala mimi hanishiki. Nataka niwaambie ndugu zangu, tuliwaambia sajili wachezaji wenyewe wakasajili kwenye hamasa. Wameenda Coco Beach kufanya hamasa. Mpira sio hamasa ndugu zangu. Tumemleta Max Nzengeli, tumemleta Aziz Ki, tumemleta Pacome, tumemleta Yao Yao. Zile ni pesa. Unamleta yule nani yule aliyetoka Rwanda, yule babu yule mwenye bleach yule. Anasema MVP wa Rwanda. MVP wa Rwanda ndio achezee Namungo au Ihefu. MVP wa Rwanda sio kuchezea Tanzania. Chukua MVP kutoka Ivory Coast. Umeshanielewa? Wachezaji wetu kuanzia namba 1 Djigui Diarra ni the best goalkeeper in Tanzania. Haya, beki na beki bora Dickson Job, kiungo bora Aziz Ki. Umeshanielewa? Haya, bado nani ndugu zangu? So mpaka hapa ndugu zangu tunajivunia ndugu zangu Yanga hii ilipofikia, tulipofikia hapa ndugu zangu, tujipige vifua vipile. Walianza maneno kwamba bana kwa Mkapa siku Yanga karudi Yesu nini, mpaka sasa tupo nafasi ya kwanza. Tulipofikia hapa ndugu zangu, tulipofikia hapa Yanga kwa the way jinsi tulivyo, inatakiwa tupigiwe makofi. Wameshinda goli 2-1 kipindi cha kwanza. Tukawaambia ndugu zangu, kipindi cha pili Yanga umalize mchezo ndio ujisifie. Wamecheza dakika 15, tukawaambia ndugu zangu Yanga inarudi. Aziz Ki, Stephane Aziz Ki asipochukua MVP mwaka huu ni chapo viboko 100 na makofi mawili. Huyu ndio MVP wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Yanga Africa tunaitwa Kefa Chengula from Market Half London, mwanaume Yanga Africa.
Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote, kama vile tuna design na kushonea seat cover za magari aina zote. Tunauza na kufunga mziki wa magari aina zote. Tunauza na kufunga redio za kisasa, yani Android radio. Tunapatikana Mnazi Mmoja, Mtaa Lumumba na Mchikichi. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kwa jina la K.D_car_accessories. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0715619525. KD Car Accessories. Car Accessories. Famchezo nini?